Mvutano kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaendelea kuathiri zaidi maisha ya maelfu ya raia mashariki mwa DRC huku juhudi za upatanishi zikiendelea. Wataalamu wa siasa za kikanda wanasema sababu kuu za kutokufikia makubaliano mazuri ni mchanganyiko wa masuala ya usalama, rasilimali na historia ya kutoaminiana. Aidha, DRC inaishutumu Rwanda kwa kuunga mkono waasi wa M23 wanaopigana mashariki mwa DRC, huku Rwanda ikilaumu DRC kwa kutoa hifadhi kwa kundi la FDLR ambalo linahusiana na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Utajiri wa madini mashariki mwa DRC ikiwemo coltan, dhahabu na cobalt imekuwa kiini cha mvutano, huku pande zote zikilaumiana kunufaika kihalali na kiharamu. Wakati historia ya mivutano ya kisiasa na kijeshi pamoja na ukosefu wa imani kati ya pande hizi mbili imezidisha changamoto katika mazungumzo ya amani. Mapigano ya mara kwa mara husababisha vifo vya raia na wimbi la wakimbizi, hali inayoongeza chuki na kutoelewana. Vyombo vya habari vinaripoti kuwa licha ya shinikizo la Umoja wa Afrika wakishirikiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na SADC kutafuta suluhu ya kudumu katika mgogoro huo bado haijafikiwa. Hata hivyo, wataalamu wa masuala ya kidiplomasia wanaonya kuwa bila kujenga imani na kushirikiana kwa dhati, mgogoro kati ya Rwanda na DRC unaweza kuendelea kuhatarisha amani na ustawi wa eneo lote la Maziwa Makuu. Suluhu ya kweli inaweza kupatikana kupitia majadiliano ya dhati, kuondoa mashaka na hatua thabiti za kujenga uhusiano wa kuaminiana. Bila hivyo, amani ya kudumu itabaki.